Pendekezo la kukifunga kiwanda cha kipekee cha kusafisha mafuta Afrika Mashariki kilichoko Mombasa unaendelea kutokota na sasa umeibua madai kwamba wapo wafanyabiashara wenye njama za kufunga kiwanda hicho ili waendeleze biashara ya kuagiza mafuta na kuuza humu nchini kwa bei ghali. John Juma na taarifa hiyo inayotishia kuacha mamia ya wafanyikazi bila ajira.
Ni sintofahamu inayowakumba wadau na wafanyikazi katika kiwanda hiki cha kusafisha mafuta eneo la Changamwe, kwamba huenda kiwanda kikafungwa au kibadilishwe kuwa hifadhi tu ya mafuta safi yanayoagizwa kutoka mataifa mengine.
If you promise 1 million job, actually the first step towards doing that is not killing over 1,000 jobs right here.
Wauza mafuta wanasema mafuta yanayosafishwa katika kiwanda hiki hayajahitimu ubora unaohitajika. Bei ni ghali ikilinganishwa na mafuta safi yanayoagizwa kutoka mataifa mengine, jambo lililopingwa na mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi anayedokeza kuwa ni vijisababu tu vya kufanikisha lengo la kufunga kiwanda.
Lengo lao ni kwamba refinery isiweze kupata pesa za kulipa mishahara ya watu wake na kulipa contractors wao, ili kiwanda kionekane hakiwezi kufanya kazi, watu walalamike na waweze kupata sababu ya kukifunga.
Mwinyi anadai kuwa hiyo ni njama ya mabwenyenye fulani kukinyakua kiwanda hiki na kukifanya chao binafsi.
Wamejipanga kuwa waimalize kisiasa hino refinery ifungwe, ili wao waweze kupata fursa ya kuleta mafuta na waanze kutupandishia bei kwa vile watakavyokuwa wanataka.
Ametaka serikali kuwekeza zaidi kuboresha kiwanda na kukipanua ili kubuni nafasi zaidi za ajira badala ya kuchukua hatua itakayoacha wengi maskini bila kazi.
Matangi haya yenye unayaona hapa, as many as they are, yote hayo matangi yamejaa mafuta.
Kwa msingi kwamba hifadhi zote za bidhaa mbalimbali zilizoko, wadau wanasema hifadhi hizo zimejaa, walakini wanunuzi wamedinda kuja kununua.
Mtu anapotaka kumdhuru mwingine humtafutia ila.
Kiwanda cha kusafisha mafuta Mombasa ndicho cha pekee katika Afrika Mashariki na kimedumu kwa miaka 50. Kinamilikiwa kwa ugavi wa nusu bin nusu kati ya serikali ya Kenya na kampuni toka India Essar. John Juma, KTN, Mombasa.